Na kuhukumu. Kuhukumu ni jugement, ni kukamatia mtu hatua, lakini kushauri ni kumwambia hii yenye unaenda amo haiko nzuri. Na kukemea nayo iko na hivyo ndiyo safari yetu ya kwenda mbinguni. Katika safari ya kwenda mbinguni, kwa siku hizi kanisani kuna vikundi viwili, na hivyo vikundi viwili, hii kundi ya Ibilisi tayari inameza kabisa, inameza watu wengi. Kundi ya kwenda mbinguni inakuwa chache kanisani, na ndivyo Yesu alisema ni wachache wataingia, na anasema yani ni njia ni ndogo sana yenye kusongwa ambayo inaenda mbinguni, lakini ile ambayo inaenda upotevuni ni kubwa, ni pana, watu wanaingia kiholela, kila mwenye dhambi anaingia humo, wasengenyaji, wenye chuki, fitina na ugomvi wa sharati, na wale wote wauaji wako humo humo. Wale wengine ambao wanatii neno la Mungu ni wachache, wanaosikia neno la Mungu na kujitenga na dhambi ni wachache. Kwa hiyo tuhubiri watu Injili, tujue kwa kweli sisi sote ni watu kutoka dunia, tuko hapa duniani kwa muda ili tutayarishe kwenye tutaenda. Tulizaliwa ili tutayarishe kwenye tutaenda, na mwenye anatayarisha mubaya kwenye ataenda, ataenda kwenye alitayarisha. Akitayarisha mubaya anaenda kwa shetani. Mwana tayarisha mzuri anarizi ufalme wa mbinguni. Na sasa wewe na mimi ujiangalie, unaposhauriwa, unapoonywa neno la Mungu, unasikia namna gani? Unasikia kabisa kama wanakuonea ama wanakujije. Ikiwa unasikia umeonewa, ukiwa umesikia wamekujije, ujue kabisa unaanza toka mstari. Lakini ndiyo kuko watu wengine ambao wanaonea wenzao kanisani. Lakini ukiona umefanya dhambi ama unafanya kosa, unaanza enda kinyume ya Injili ya Kristo, unaanza enda kinyume ya ukweli, upate mtu mwenye anakushauri, upate mtu mwenye anakuonya, na unasikia unasema amen, ujue ungali unaenda msafara, ungali msafara. Lakini ukisikia roho yako kabisa haifurahi kwa sababu wanakuambia achana na hii dhambi fulani na iko mubibilia, achana na tabia fulani na hiyo tabia kabisa Biblia inaikemea, lakini wewe unaizingatia, unaibana, unaanza kusema sasa hapana, hivi na hivi. Ujue tayari Ibilisi anaanza kutosha munjia, anaanza kubeba fasi nyingine. Na tuko msafari ya kwenda mbinguni. Ujikaze na mimi nijikaze, tuweze kuingia katika ufalme wa mbinguni. Tuhubiri watu Injili, tuwaonyeshe matendo yetu mazuri, tuwahubiri kwa maneno na kwa matendo, tuwaonyeshe matendo ambayo inafanana Injili wakati wowote. Iwe wakati wa shida, uonyeshe matendo ya Injili. Iwe wakati wa vita, ionyeshe matendo ya Injili. Iwe wakati ya kicheko, onyesha matendo ya Injili. Katika burudani, katika amani, watu wengi kabisa wanaacha Kristo. Walikuwa Wakristo huku kwetu Afrika, wanapofika huku kwenye tunakuwa katika nchi za wazungu, katika nchi ambazo zina mapato, huyo mtu unajikuta kabisa amegeuka. Na kwa kweli ukitaka kujua mtu umupatie pesa. Mtu akiwa na pesa, walio wengi kabisa wanaacha msingi wa Injili. Na katika hali ya ukosewa, alikuwa mtu mzuri, alionekana Mkristo, alienda kanisani kila siku na unamwona ni mtaratibu, lakini anapopata rufaranga anaanza kuoa wanawake wawili ama zaidi, anaanza kulewa pombe, anaanza kujiona kabisa ni yeye, na anafanya ukahawa na mambo mengine kwa sababu ana pesa na anaona kabisa sasa amefika. Bado safari inaendelea. Duniani tungali na kila mtu atatoka katika dunia. Sasa utatoka namna gani katika dunia? Nitatoka namna gani katika dunia? Ni matendo gani yenyewe itakusindikiza utakapoondoka katika mwili? Mungu anajua siku na saa ya kila mmoja kuondoka katika mwili, hata kama Kristo hayakuja, lakini Mungu yuko anavuna watu, watu wako wanakufa. Na sasa utakapomaliza safari, utamaliza safari modele gani? Utamaliza safari namna gani? Wewe ambaye umenifuata hapa na kwa mbali, utamaliza safari namna gani? Ujitayarishe.
ili tuweze kuingia katika ufalme wa mbinguni. Usiondoke katika mwili na dhambi, usiondoke katika mwili na siri. Watu wengi wana siri zao, wanazishika ile siri kabisa, hawezi kuisema, ni siri yake ya ndani, na labda hiyo siri anayo na mtu mwingine, lakini hawezi kuisema, hawezi kuitoa, anashika siri zake. Lakini pamoja na kuwa na siri, usiwe na siri hapa duniani, kwa sababu siri zote Mungu anazijua, na siku moja Mungu ataleta hukumuni kila matendo yote, iwe mabaya au mazuri, iwe ya siri ama ya wazi, yote itahukumiwa. Sasa wewe na mimi kwa siku hiyo utasimama namna gani mbele za Mungu? Nitasimama namna gani mbele za Mungu? Yesu yu karibu. Siku hizi ambazo tunaishi, dunia inahubiri mwisho wa dunia. Matokeo ambayo iko inatokea ni mambo ya ajabu. Kadiri dunia inaendelea, kadiri watu wanaendelea kufanya mabaya, na kadiri watu wanaendelea kufanya mabaya, dunia nayo inaendelea kutatizika. Mioto inakuja, moto inachoma, mafuriko, mambo mengine, mitetemeko na vita na njaa na magonjwa na mambo, zoruba nyingi inakumba dunia leo. Dunia inahubiri, yani tabia nchi inahubiri mwisho wa dunia, inahubiri ujio wa Kristo. Unangoja Kristo namna gani? Unangoja Kristo namna gani? Tunataka kuomba Mungu, wewe ambaye unataka kushika safari, unataka kungoja Kristo katika ukweli wa Injili, labda kuna mahali ambapo ulisikia kabisa unaanguka, usimame kama hivi Daudi, yeye alikubali mbele ya Nathani, na wewe ukubali ile kosa na uitubu, ile dhambi na uitubu na uiache na uendelee katika safari. Mungu Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo tunatoa ujumbe huu wa leo Bwana, kwa wote ambao wanatusikia hapa na kwa mbali, wale wote ambao wanataka kutengeneza maisha yao Bwana, wewe unajua ile ambao wanajieleza, unajua tabia zao, unajua matendo yao. Mungu wasamehe kwa dhambi zote, wasamehe kwa kila siri ambayo wanaisema. Bwana, uitatue hata hiyo siri ingeweza kuondoka, isiwe siri ya kuangamiza, na kwa matendo ile ya wazi ambayo wanaitubu Bwana, uende kuwasamehe na warehemu. Pamoja na hiyo, kuna wengine ambao wana mahitaji mbalimbali. Mungu, kuna wale ambao wana mahitaji ya magonjwa, uwaponye. Kuna wengine ambao wana mahitaji ya kilio na mengine, uende kufariji wale ambao wanalia, uende kutuliza mioyo. Pamoja na hiyo Bwana, kuna wengine ambao wame miradi mbalimbali ambayo inafeli, uende kuwatendea hata mambo ingeweza kuendeka mzuri. Tunapoomba tunajua Mungu utatenda. Ujitukuze Bwana kwa matendo yako makubwa. Unapojitukuza watu wanajua kama huko. Tunapoomba tunajua Mungu utafanya, kwa jina la Yesu, amena. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo itawanyike pamoja na sisi sote, amena.
Amen. Amen.